Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi aliyerudia kipindi cha pili. Muda aliotumia hapa alikuwa anatumia tu kwa ajili ya kujitambulisha ili afahamike kwamba yeye ni nani. CCM oye! Sasa baada ya kumaliza yeye, kabla sijamkaribisha katibu wa Chama cha Mapinduzi kusema na kuongea, basi na mimi nijitambulishe ndugu zangu. Na mimi naitwa Hamisi Slim, ni daktari kisiasa, kicheo ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Temeke. Kwa hiyo mimi na mwenzangu ni wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Temeke. Ndugu zangu, tuko kwenye kuendelea ama mwendelezo wa sherehe za kutimiza miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Ni wajibu wetu kama viongozi kushuka na kuongea na wanachama, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu. Leo hii tuko hapa kwenu kwenye kata ya Chamazi kwa hiyo ndugu zangu, kwenye mali za chama tunaangalia swala zima la viwanja, lakini pamoja na viwanja tunaangalia pia na majengo ya Chama cha Mapinduzi yaliyoko kwenye viwanja hivyo. Ndugu zangu, sisi kama wilaya ya Temeke kupitia kamati yake ya siasa tuna idadi ya kata 23 kwenye wilaya yetu, lakini pia tuna matawi 188. Lakini wakati katibu na kamati ya siasa ilivyofanya uhakiki wa awali, tulikuja kugundua kwamba wilaya yetu ya Temeke ina matawi 187, kwa sababu lile moja la 88 mpaka sasa halijulikani lilipo. Lakini hii ilitokana na kwamba tulikuwa tumekaa pasipo kujihakiki sisi kama wanachama, lakini pia pasipo kuhakiki mali za Chama cha Mapinduzi. Sasa hii ukija ukiangalia ni hatari na haina afya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi Taifa kupitia kamati kuu ikashusha maelekezo ambayo haya tunayokuja kuwashushia nyinyi, na nyinyi kama viongozi naamini kabisa mtaenda kuyafanyia kazi, lakini mtayatekeleza kwa uadilifu na uaminifu, na hatimaye chama sasa kitakuwa kinaendeshwa kisasa, kwa sababu haya yote tunataka yaingie kwenye mfumo wa kielektroniki ili kusudi tusiwe tunapoteza kumbukumbu, lakini tuwe tunafanya kazi kwa urahisi na kwa urafiki na kwa ukaribu wa nyinyi na sisi kama wilaya, lakini pia mkoa na taifa kwa ujumla wake. Hivyo basi, umuhimu wa kusajili viwanja, tafsiri yake ni kuangalia kwamba kwenye kila tawi, je, ofisi ya jumuiya, ofisi ya Chama cha Mapinduzi ni mali ya Chama cha Mapinduzi na kiwanja hiko ni cha Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba kuna baadhi ya matawi ofisi zetu tunakodi, si mali yetu. Lakini bado katika hili tunaendelea kuwasisitiza na kuwahimiza kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kata, lakini pia na Chama cha Mapinduzi kwenye matawi, twende tukahakikishe kwamba tunatafuta maeneo ya kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuyamiliki, lakini si kuyamiliki tu, ili mradi tunayamiliki, lakini pia tuyamiliki kwa kuwa na hati. Lakini jambo la pili kwenye swala hilo hilo, ni lazima twende tukahakiki kwamba viwanja vyetu vyote vina hati na vyenye hati ni idadi gani, kwa sababu hapo 13, lakini katika 13 tunaamini kwamba 13 maana yake kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia matawi yake tuna viwanja 13.
Ukija kujumlisha na chakata kuna viwanja 14, lakini katika hivyo 14 vingapi vina hati na vingapi havina hati? Ili hivi mnavyoweza kuvibaini tuweze kuvisajili na kuviingiza kwenye mfumo wa kielektroniki, ili kusudi sisi kama wilaya, lakini pia hata makao makuu watambue kwamba viwanja vilivyopo kata ya Chamazi vipo 14, lakini vyenye hati ni 7, visivyo na hati ni 7, ili tuweze kufanya juhudi ya maksudi baina ya nyinyi kata na mtawi, lakini pia kwa kushirikiana na sisi wilaya, ili tuweze kupata hati na viwanja vyote tuvimiliki kihalali. Ndugu zangu, chama hiki ni chama kikubwa na ni taasisi kubwa inayoongoza nchi na serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni lazima tuwe na utaratibu wa kisheria ili kusudi kila kitu chetu kiweze kwenda kwa wakati. Lakini pamoja na yote, mimi niendelee kuwapongeza kata ya Chamazi kwa sababu level ya kata wameshaonyesha kwa vitendo, lakini pia wametuelekeza na kuelezea kwa kutoa taarifa ya kazi kwamba kiwanja wanacho, lakini pia na jengo la ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata iko kwenye mwendelezo wa ujenzi kwa kufikia kwenye level ya linta kama sikosei, katibu. Kwa hiyo niwaombe yale matawi, naamini yapo na mengine nafikiri yamekumbwa kwenye mkumbo huu katibu wa zoezi la TANROADS la kupita, nafikiri limepita pia kwenye tawi letu mojawapo. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hatuna ofisi ya tawi pale, maana yake kwamba kufanyike jitihada kutafuta eneo lingine ili kusudi tuweze kutengeneza ofisi ya chama ya tawi, ama haiko hivyo. Haya niliyokuwa nikisema nikizungumza hapa ni swala mojawapo la kuendelea kuweka hamasa kwa chama chetu ngazi ya tawi, lakini pia na ngazi ya kata. Hivyo basi, kwa kutumia maadhimisho haya, twendeni tukafanye kazi hii ya kuhakiki, lakini na sisi pia tutakuja kupita kuhakiki kabisa kwa hesabu kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Chamazi matawi yetu 13 tuna viwanja mpaka sasa ni 11 na ofisi ni 11, katibu, au kuna mtawi na tunakodisha kama ofisi ya wilaya. Ni swala la miradi. Ikumbukwe chama chetu kilivyoasisiwa na wazee wetu hayati Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na Sheikh Amri Abeid Karume. Walianzisha chama hiki, lakini walikuwa wakitegemea kuendesha chama hiki kwa nguvu za wanachama. Nguvu za wanachama zilikuwa zinapatikana vipi? Nguvu za wanachama zilikuwa zinapatikana kwa kujisajili ama kujiunga na chama, ikimaanisha kununua ile kadi ya chama, lakini pia na katika ulipaji wa ada kama msemaji wa kwanza alivyotangulia kusema. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kabla ya kuanzishwa miradi mingine yote hii ya kiuchumi ambayo tunaiona sasa hivi, sijui majengo na kadhalika, chama kilikuwa kinategemea hasa kuuza mali zake, na mali zake zilikuwa ni kadi za wanachama, lakini pia katiba za chama, miongozo mbalimbali, lakini ilikwenda mbali zaidi, hata zile hotuba ambazo walikuwa wakitoa viongozi wa kitaifa zilikuwa zikichapwa, na mlikuwa ukienda pale makao makuu unazikuta, na zilikuwa zikiuzwa na wale makada ambao naamini wazee wetu wanakumbuka, walikuwa wakinunua hotuba zile kwa ajili ya kuendelea kufanya review, kuzipitia, ili kusudi na wao waende kujikita kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi kwa uweledi zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo ule, na kwa sasa tumezidi kupiga hatua, tuko mbali zaidi na chama kimetanuka na chama ni kikubwa. Kwa hiyo ili tuende sawa na ili tuende vizuri kukiendesha chama chetu pasipokuwa kutegemea serikali ama ruzuku ya serikali, Ikaamua kujikita kufanya siasa na uchumi. Katika kufanya siasa hii na uchumi ndipo ikaanzisha miradi mbalimbali kwenye kata zetu, kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa yetu, lakini pia hata kwenye matawi ya siasa yoyote ndani ya kata yetu pasipokuwa na uwezeshaji. Na tukitegemea uwezeshaji wa asilimia, tunaweza tusiwe tunafanya vikao. Lakini pia inafika pahala tunategemea uendeshaji wetu wa vikao ni lazima tumsubiri kwenda kumpiga kirungu ama kwenda kupeleka taa mbunge, au wakati mwingine napelekea hata kama una ukaribu wa karibu na katibu wa chama kwenye wilaya kwenda kumuomba ili awezeshe kikao chako kikalike. Lakini sasa katika utaratibu huu inategemea na kipindi hiko ulichoenda kupeleka maombi yako, hao watu wako kwenye hali gani. Ikifika pahala mambo mfuko wake haujakaa sawa, uongo jamani, uongo uongo. Kwa hiyo kama tukiweza wenyewe kujitegemea kutengeneza miradi yetu, tukawa na frame ama mradi wa aina yoyote kwenye tawi letu, mimi naamini kabisa tunaweza kufanya vikao vyetu kwa wakati vya kikatiba, lakini pia tunaweza kufanya vikao vyetu kwa wakati hata vile vya kidharura. Ndugu katibu, mimi niliwahi kuja hapa.